Bwana asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikikutakia amani leo tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2025. Uniite Apotre Jean Baptiste Paluku Moloveria na mke wangu ni Janete Masika Musavuli. Ninawatakia amani na salama pale kote mnaponifata na kunisikiliza. Nasema Mungu wetu wa mbinguni apate kutubariki na atutendee mema siku zote. Basi niko na neno ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu, linapatikana katika kitabu cha Mithali sura 4 mstari wake wa 23 ama 23, 23. Proverbe chapitre 4 verset 23. Tutaendelea mpaka 25. Basi nitasoma kwa utukufu wa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem ya uzima. Narudilia, linda moyo wako kuliko yoyote, kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemu ya uzima. Kwa Kiingereza, keep your heart with all diligence, diligence, for out of it spring the issues of life. Sitaingia kule nyuma, acha niende Kiswahili tu. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu uiweke mbali nawe. Narudia, kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotofu uiweke mbali nawe. 25 nasema, macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele yako sawa sawa. Kama mimi napaswa kwenda zaidi, 26, ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Ulisawazishe pito la mguu wako na njia zako zote zithibitike. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nabariki jina lako, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina la baraka, jina la neema. Asante Mungu kwa kunipatia nafasi ili nipate kuzungumuza kile unachotaka nizungumuze na taifa lako katika nyakati hizi ambazo tuko ndani, Disemba tarehe 6. Bwana, nipatie lile ambalo unataka kuzungumuza na taifa lako. Najua kuna jambo ambalo e Bwana majeshi unataka kusema. Kwa hiyo nakushukuru na kuinua na kubariki. Nasema asante kwa wema wako, kwa upendo wako, kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mkombozi. Bariki kila ndugu yote ambayo kunanifuata kwa hii wakati, umubariki, umtendee mema siku zote. Asante kwa upendo wako mtakatifu. Naomba Bwana ubarikiwe na utukuzwe na ubariki kila ndugu msikilizaji ambao atanisikiliza kwa hii wakati, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana wewe ni mwema, mfalme mwenye neema zote. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amina. Ndugu mpendwa, neno linaanza na kusema linda sana moyo wako kuliko kitu chote unacholinda. Linda sana moyo wako kuliko kitu chochote ambacho unachokilinda. Nitaenda na sehemu nne ambazo Mungu ameweka kwenye moyo wangu. Haya mafundisho ni mafundisho ya kimsingi ambayo natoka ndani ya hiki kitabu cha Mithali sura yake ya 4 mstari wake wa 24 hadi 27. Ndafikia 7, maana kuna maneno ambayo lazima nipate kuyasoma. Jambo la kwanza, kusudi moyo wako upate kulindwa kuwa na amani, usafi wa maneno. Epuka uongo na udanganyifu katika mazungumzo yako. Jambo la kwanza, usafi wa maneno. Na katika usafi wa maneno kuna nukta nne ambazo nataka kuambia. Nukta ya kwanza, epuka uongo na udanganyifu katika mazungumzo yako, maana ile ina hasara katika moyo wa mtu. Nukta ya pili, maneno yako yawe na ukweli na uaminifu. Nukta ya tatu, midomo ya upotovu, maneno yanayopotosha au kupotosha wengine yawe mbali na wewe. Narudilia, maneno ya upotofu, maneno yanayopotosha au kupotosha wengine yawe mbali na wewe. Nukta ya nne na njoo ya mwisho katika hii nukta ya kwanza, kinywa chako kiwe chombo cha haki, si cha udanganyifu. Narudilia, kinywa chako kiwe chombo cha haki, si cha udanganyifu, kwa sababu kuna mtu mwingine midomo yake haikosaki kusema bongo. Hii italeta hasara katika moyo wako na yale maneno uko naongea, maana maandiko nasema kinywa, nasema moyo wa mtu kujaa hutuma kinywa kufanya nini? Kuongea. Nikusema vyenye vinatoka ndani yako njo vyenye biko ndani ya roho. Na ndio maana maandiko nasema ya kwamba vinavyoingia mtu havimchafue, lakini vinavyotoka watu watakutambua na kujua kilindini kia moyo wako kulingana na maneno uko naongea. Kwa hiyo Mungu anakuambia leo kupitia huu Salomoni ambao aliandika kitabu cha Mithali, huyu mwenye hekima anajua kwamba ukiwa na hekima ni kulinda sana moyo wako, na kulinda sana moyo wako kuna vitu, baadhi ya vitu ambao unapaswa viepuka. Chambo cha kwanza, kitu cha kwanza unapaswa kuepuka, epuka uongo na udanganyifu katika mazungumzo yako. Ukileta testimony hautakosa kutia bongo ndani. Ukilala usingizi ukasikia mtu mwingine anaongea, hautakosa kuleta ndoto ambao ni ya uongo. Ukifikiri tu jambo unaliongea na lile jambo unaliongea haliko ukweli. Epuka udanganyifu. Maana unajua udanganyifu ni nini? Udanganyifu ni kusema kitu ndani ya ujinga na ujue kama kitakuzuru wewe mwenyewe. Uongo ni kusema kitu kenye kiko kwa kusingizia ama kwa kusema kwa kupendeza moyo wako, ili kwamba upate malengo ya kile ambacho unataka kukifanya kwa ajili ya kuweza kufanya uovu. Maneno yako yawe na ukweli na uaminifu. Midomo ya upotofu, maneno yanayopotosha au kupotosha wengine yawe mbali nawe. Sijue kama hii mdomo yenyewe watu wako nayo leo, maneno haya yatakuwa mbali nao namna gani? Nukta ya mwisho nasema kinywa chako kiwe chombo cha haki, si cha udanganyifu. Unaona, udanganya, unaweza kujidanganya mwenyewe, maana unajua maneno uko naongea, mimi sikufanya vile. Roho yako temwe, zamiri yako inakuambia hii yenye uko nasema hukufanya ndio ulifanya. Ndugu mpendo, mbele wa kuprotect watu, lakini lazima ujiprotect mwenyewe. Nukta ya pili katika hii somo ambayo nakuletea, linda sana moyo wako, mwelekeo madhubuti, steadfast direction. Yaani uwe na direction yenye nashimama, uwe na mwelekeo. Mtu mwenye hana mwelekeo, unaona mtu analamuka asubuhi anaenda, hajui kwenye anaenda, hajui anaenda wapi, hana direction yoyote. Njo mwelekeo, uko naenda wapi, unatoka wapi, uko wapi. Huko una watu wengi hawajui kwenye walitoka, hawajui kwenye biko na hawajui mahali wanapokwenda. Mwelekeo, destiny italingana na haya mambo tatu nataka kuongea, maana kuko nukta tatu ambayo inazungumza kuhusu direction. Tazama mbele, njo nukta ya kwanza. Tazama mbele kwa makusudi na nia, macho yako yasigeuke na mambo ya pendezoni, tafadhali, na mambo ya pembezoni. Yani macho yako yasigeuke kuume wala kushoto. Ni kusema kwenye uko naangalia mbele, ni kusema ushimame imara, kuwa na mwelekeo. Wakisema hivi, unatoka kwa hii msingi unarudia tena kwa hii msingi. Mtu anakuambia kuko mpango fulani, tuko na kiwanja fulani, kuko gari fulani, kuko nyumba fulani. Ulishaongea na mtu mwingine huku, nataka kununua nyumba yake, mara moja unashanje idea, unasema no, mimi naenda huko. Hauna mwelekeo. Kuna mpango fulani ya business, lakini kuna mali fulani ambayo uko nayo naweka, kwa sababu hauna mwelekeo. Kila mpepeo inakuya inakubeba. Ah, hii ndio nifanye. Ah, hii ndio nifanye. Kwa hiyo hauna mwelekeo. Tazama mbele yako kwa makusudi na nia. Macho yako yasigeuke, yasiingiwe na mambo ya mapembezo. Inakuwa mapembezoni. Yaani macho yako siingiwe, isikuwe distrait. Epuka distraction. Uache kuangalia kuume, kushoto, kaskazini, magharibi na mashariki. Nukta ya pili, jiepushe na mambo yanayovuta tahadhari yako kutoka kwenye njia ya haki. Kuko macho kazi yake ni kukuvutia vitu. Sasa epuka na kile kitu kenye uko naangalia. Ile yote nakonde kwa ajili ya kuweza kulinda moyo, kwa sababu wakati madhara itakuya ni moyo wako ndio utavunjika. Jambo la kwanza, tazama mbele kwa makusudi, nisema lengo na objective yako. Macho yako yasiangalie, sipige pige huku kuume na kushoto. No, usiangalie mambo yenye itakuvutia, inakuvutia na inakutosha kumsingi wa lengo ya mwenendo na haki na safari yenye uko ndani. Inakupatia kusahau wapi unatoka, kwenye uko na kwenye uko naenda. Na unajua ukasahau kujua kwamba wewe ni nani, ulitoka wapi, uko wapi, unaenda wapi na unapashwa kufanya nini, uko hapa kudunia kufanya nini, ukashindwa kujijua. Iko na hasara sana ambayo inaweza kuvunja moyo wako pia na kuvunja wengine, kwa sababu inazungumza kuhusu maneno ambayo inapotosha pia wengine. Maana ukikuwa mtu ambaye anapotoka, yale utakaozungumza itapotosha wengine. Wengi unaona, kwa sababu unataka kutapa kitu ama mtu, unaongeza na maneno ambaye sio. Wakati ule mtu atasikia yale uliongea juu yake, hata kama ulimtapa, anasikia uchungu na huruma, kwa sababu yale unaongea ni uongo mtupu. Jiepushe na mambo yanayovuta tahadhari yako kutoka kwenye njia ya haki. Tahadhari ni kusema kujiepusha. Tahadhari ni kusema kukuwa mtu mwenyewe uko na uangalifu. Umeshindwa, lakini sasa ukitazama mambo yanakutosha katika njia ya haki. Na Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Ulikuwa kwenye njia, lakini unaacha njia kwa sababu ya kutazama. Deuxième regard. Weka lengo wazi mbele yako na ufuate kwa bidii. Ndio nukta ya tatu. Wakati unapo linda moyo wako, uko na malengo, uko na vitu ambao unataka ufanye, ulitie mbele yako, likuwe mbele yako. Ile kenye unataka kufanya kiwe mbele yako, projet yako iwe mbele yako, wito ambao Mungu amekuita kufanya, kitu ambao kenye unataka ufanye kitie mbele yako. Kutia mbele yako ni kwamba unaandika kwenye karatasi na unakuwa unalisoma kila wakati kwamba mimi nitafanya hiki, na ukazane kwa kukitafuta hiki ili mpaka upate kukifikia kwa bidii. Maandiko nasema ufuate kwa bidii, weka lengo wazi mbele yako. Kuliweka wazi ni mbele, nasema lilikuwa ndani, ilikuwa sema niko na mavizio projet, vision yenye haisemeke, yenye haiandikwe, inabakiaka vision, unazeeka na unakufa na vision. Weka vision yako mbele, maono yako mbele, malengo yako mbele, mission yako mbele, objectif zako mbele za kuishi. Kwa sasa mtu akashua, ukuku wengi anajiuliza, Mungu uliniumba juu nifanye nini? Kama unashindwa kukosa kujua kitu gani, potential yako, ability yako, ndio utakuwa unaanza kuiga. Unaiga fulani, unaiga fulani. Mtu akikuangalia anaona wewe venye uko nafanya biko binalingana na vya fulani, mekumbe wewe mwenyewe kenye uko kuwa wewe. Hapana kuiga fulani. Mungu alikuita iko na mpango na wewe, na alikuumba, alikufanya kuwa wa maana. Bwana sifiwe. Kwa hiyo nukta ya tatu iko na pointi tatu. Kusudi upate kulinda moyo wako, lazima kuangalia hatua zako. Kwa Kiingereza anasema watch your step. Angalia hatua zako. Jua kuhesabu wapi utakanyanga, utaingia wapi, utafika wapi. Angalia hatua zako za miguu yako. Uko nakata hatua kuelekea wapi? Ndio nukta ya kwanza ndani ya hii kuangalia hatua zako. Inasema hivi: fikiria kwa makini njia unayoenda, sio tu kutembea bila kuangalia.
Ndio vile nilikwambia mwanzoni, mtu analamuka asubuhi anaenda, anaenda, anaenda tu. Nililamuka asubuhi tu nitembee, unakuwa shetani. Shetani walimuulizaka unatoka wapi? Ati niko nazunguka zunguka. Yaani anazunguka zunguka ajue kwenye ko naenda. Watu wote wanalamkaka asubuhi, anaenda na ajue mahali anapokwenda. Na anakuwa ni kama shetani. Anazunguka zunguka tu. Bwana asifiwe. Nukta ya pili, hakikisha njia zako zote ni imara na za haki. Kuna manjia zingine leo unakuwa uko unaongea kweli, na ingine masiri zingine ni za uchafu. Kuna mtu unamwongelea mzuri, mume wangu, mke wangu, me wakati mwingine unaenda kumwongelea ubaya, uchafu, hata kwa watoto wake, hata kwa ndugu zake, hata kanisani kwake, unamwongelea uchafu. Unampenda namna gani? Uko kameleo, unashanjaka kulere. Epuka na watu wa vile. Hakikisha njia zako zote ziko imara. Kama ni kuelekea mbele, njoo, usiende kushoto wala kuume, shimama imara. Usiwe baridi wala moto, usiwe popo wala ndege, usiwe ndege wala nyama. Ukuwe kama ni ndege ndege, kama we ni mbuzi mbuzi, kama we ni mwana wa Mungu mwana wa Mungu, kondoo kondoo. Hapana kondoo tena huko bisti, tena huko sijui. No, hakikisha njia zako zote ni imara na za haki. Usiwe na njia nyingine yenye iko ya siri. Njia zako ziwe za haki. Uko napata pesa, ndio. Zingine pesa ni za uchafu. Huku watu wanaona unabarikiwa, unafanya, wanasema, wanakuona kwa macho, wanasema ni baraka, kumbe sio baraka, ni uchafu. Nukta ya tatu kwa hii, kuangalia hatua za miguu yako, hatua zako zenye unakata kila siku, lazima ujue ulitembea, ni ulienda namna. Ndio maana wakati mwingine tunaposema Bwana Mungu atusamee, kwa sababu hatua za miguu yetu, wakati mwingine unapotembea unakata hatua kwenye unaenda na mtu mnakutana naye anakuongelesha vitu, unavisikia vitu visivyo sawa. Hatua za miguu zetu lazima tuzihesabu. Mungu anazihesabu, iko nguvu kwa kuhesabu, lakini ujue kuangalia sana hatua zako. Lakini sasa acha nikwambie nukta ya tatu, panga vizuri hatua zako za maisha. Maana kuna hatua za kutembea na kuna hatua za maisha. Zipange vizuri. Nitatoka kwa hii, nitafanya hii. Nitatoka kwa hii, nitafanya hii. Hapana, unapigiwa simu, hey, kuko kitu fulani hivi na hivi na hivi, mara moya unaacha ile yenye ulikuwa unapanga, unaingia mwingine. Hamia kamata msimamo ya mambo ambao mmeongea wewe na mume wako na mke wako. Mara moya kunapigwa simu fulani, hata ni kizuri zaidi, mara moya unakifanya kwa decision yako bila kushirikisha mwenzako. Hatua za uzima, hatua za maisha. Panga vizuri hatua zako za maisha, zipange vizuri. Usipozipanga vizuri, kuna hatari, kuna hatari. Panga vizuri, hususan sisi wa baba lazima tupange vizuri hatua zetu. Kuna kwa kitu kenye tunapashwa kuanzia yako, kuko kitu kya kuanzia yako na kitu kya kumalizia. Kuna wakati mwingine unapata makuta, unafikiria hii makuta ni ya kufanya jambo fulani, lakini unaitia kwa jambo fulani, inaletaka uchungu. Upande mwingine kuna kuwa mwenye anarizika na kuko mwingine anateseka sana, kwa sababu mnapangia, hamkupanga vizuri hatua za maisha. Mkiwa wawili lazima mupatane, muangalie, je, tunaweza kumaliza kwanza hii kusudi tufanye hii pamoja. Kwa mfano, mna pesa nyinyi wote, mnakuchangiza pesa, kunatokea jambo fulani, kuna mzigo mkubwa ambao mnahitaji kuzingatia. Mwenzako anasema no, mi kwa sababu hii mlango inakuya hapa. Haiko kila mlango njoo unaingiaka ndani, no. Kwa sababu hii mlango inakuya hapa, Wewe utazingatia hii mzigo mkubwa, mimi naenda huko. Wakati hii mzigo huyu mtu hataweza kuizingatia. Lazima mutie nguvu pamoja, mwanje kumaliza huu mzigo, alafu tena mtatia nguvu pamoja kwa kumaliza ile mlango, kwa kuingia katika ile mlango ambayo imefunguliwa mbele yenu. Lakini kwa sababu ya tamaa inatumaka huku mwingine anaumia, huku mwingine anajionesha, anaonekana kama anaendelea, wakati huyu huku iko nakufa. Iko nakufa na nini? Na uzito wa ile mzigo. Na uzito ya ile mzigo. Na huyu aliingia katika mlango uliofunguliwa, naye anajihisi kuwa amekuwa na mzigo mzito, wakati huyu yuko na mzigo mzito, hataweza kusaidia tena huyu. Njoo kutokupanga vizuri hatua za maisha. Wakati mwingine tupatane, tuikae, tuongee, tuzungumuze. Yesu, mnaweza kuwa na nguvu ya kufanya jambo fulani ambayo inaweza kuwa haraka, lakini sasa muangalie hatua za maisha yetu zinamaanisha hii. Je, tutakuwa tuna heshima mbele ya watoto, heshima mbele ya watu? Tutakuwa tunakuwa hivi, lakini tunafanya hivi, ndio inaonyesha maendeleo. Lakini sasa hapa kuna nini? Mwishowe huyu mtu ataishia wapi? Ama mtaishia wapi? Ama kutakuwa kuko tu kitu ambacho kitaonesha kwamba kuna udhaifu fulani ambao umekaa pale, kwa sababu hamkupanga vizuri hatua za maisha yenu. Usifanyake kitu kwa sababu wengine wako nakifanya, wewe unajikuta unachelewa. Hakuna kuchelewa katika maisha. Kile kenye Mungu alikuandalia utakifanyaka, utakifanyaka tu. Lakini jua kuzingatia kukuwa na salama na watu wote. Maana kuna mizigo mingine ni kama madeni. Ukitengeneza kwa hao wenye wako na madeni hawatalia tena, baraka zinaongezeka katika maisha yako. Lakini wakati watu wenye wako na madeni wanakuwa na kuhukumu, wanasema ule mtu alipaki, ule baraka hazikuwake tena katika maisha yako. Lakini huku tena anaendelea na anafikiria anafanikiwa, wakati ambapo huku mwenzake anateseka. Haya mambo ni hatari, lazima watu wapange pamoja na mpange vizuri hatua za maisha yenu. Nukta ya nne ambayo ndio ya mwisho. Sasa tutaenda kuingia katika hali ya kuweza kufanya maisha ya kila siku. Tutafanya nini kusudi tuweze kuingia katika ushindi? Nukta ya nne, shikamana na njia ya haki. Staying on the right path. Shikamana na njia ya haki. Ina nukta tatu ambazo nataka kukuelezea kwa hii wakati na kufundisha kwa hii wakati ili kwamba tupate kuzingatia. Inasema hivi, nukta ya kwanza, usigeuke kuume wala kushoto, endelea moja kwa moja. Wakati sauti ingine inatoka huku, nyingine sauti inatoka huku, itakutosha katika lengo. Lengo ambao mlipangilia inawezekana kuwa iko mbaya na mnachelewa sote kufanya kitu fulani, lakini kama mlikifanya jambo fulani muda isiyo ile muda, huku mmoja atarizika na huku mwingine ataumia. Usiende kinyume kuume wala kushoto, usigeuke. Sauti ingine ikitoka huku usigeuke, angalia mbele. Kila mtu iko na mwelekeo. Inaweza kuwezekana mwelekeo wa mtu inaonekana kwamba hakuna kitu kenye mtapataka. Mnapataka mali lakini haifanyaki kitu. Mungu anazingatia vitu ambavyo Mungu angetaka muweze kuvifanya. Nukta ya pili, ondoa mguu wako katika maovu. Tosha mgulu yako ndani ya maovu. Jiepushe kabisa na dhambi, maana dhambi inaathiri moyo. Maamuzi mabaya inaathiri moyo.
Jiepushe na dhambi, ondoa miguu wako kwenye dhambi, kwenye maovu. Jambo la tatu, kuwa na nidhamu ya kuendelea katika njia ya haki bila kusitasita. Nidhamu ni kuwa na mshimamo ya kuendelea katika njia ya haki bila kusitasita, kuwa na imani. Basi Mungu akubariki. Nataka kuelezea sasa matumizi ya kila siku. Unapaswa kujua kila siku nitafanya hivi. Katika mazungumzo, nukta tatu. Katika mazungumzo kila siku, sema ukweli daima, hata inapokuwa vigumu. Hata kweli iko kigumu kusema, sema kweli. Nukta ya pili, epuka uchongezi, fitina na uongo mdogo. Uchongezi ka kitu ka kidogo na fitina na uongo ya kidogo inaweza kuathiri maisha ya mtu mzima. Nukta ya tatu, fikiria kabla ya kusema. Hapana tu kusema wa, no. Kabla ya kusema fikiria, fikiria. Na kama neno linakuja kwenye kinywa chako na unataka lizuize, usiliseme. Kama unaona kwamba halitakuwa, kuwa naelewa kama maneno ninaongea, jisikilize mwenyewe. Jambo la pili, katika maamuzi. Hapa ni katika mazungumzo ambao ni mambo ambayo unapaswa kufanya kila siku, yani matumizi ya kila siku. Jambo la kwanza katika mazungumzo. Jambo la pili katika maamuzi. Maamuzi naye ni nukta tatu ambayo nataka kuzungumza. Katika maamuzi yako, uliza, je, hii ni njia sahihi? Mbele uingie njia mkitu. Je, hii ni njia sahihi? Jiulize, omba Mungu. Je, hii ni njia sahihi napasha kuingia ndani? Nukta ya pili, usikubali mambo yanayoonekana kuwa mazuri lakini yanaongoza maovuni. Kuko mambo yanaweza onekana mzuri mu macho yako, lakini mwisho wake utakuwa na vitu lakini unapoteza watu. Jambo la tatu, kuwa imara katika maamuzi yako kimaadili. Maamuzi yako ikuwe imara. Ukiamua jambo liwe imara. Katika tabia, njoo ya tatu, jihadhari na mazingira yanayoweza kukupotosha. Usiseme hajumi niko mtumishi ndaenda kuikala karibu na makahaba. Biblia inasema kimbia usherati. Hajumi niko mng'ombaji, nikikuwa kwenye hoteli nikiweza kuongea na huyu, unaongea naye unamwachia mlango wazi. Epuka mazingira yenye unaona hii iko majaribu. Weka mipaka iliyo wazi baina ya haki na ubaya. Tia mipaka, ubaya itie pembeni, haki itie mbele. Kwa sababu kaweka mipaka yenye iko wazi, batajua kwamba wewe unajitenga na ubaya. Lakini muubaya huko ndani, nitaomba masamaha. Masamaha umetenda mabaya. Nukta ya pili, weka mipaka iliyo wazi baina yako na haki. Nukta ya pili. Nukta ya tatu, endelea kwa nia kubwa katika njia ya haki. Kuwa na imani kubwa, ukinia makubwa ambao sio zaidi ya imani yako. Kuwa na nia ambao itakubeba mbele katika njia yenye iko haki. Basi nitakuletea fikra ambazo unapaswa kufikiria. Hii kitabu kia Mithali Zinafundisha nidhamu na kina, inafundisha mshimamo kabisa na profondeur ama kindani katika sehemu tatu za maisha: maneno yetu, maono yetu na hatua zetu. Njia ya haki ni wazi, inahitaji tu uaminifu, mwelekeo na nidhamu. Mungu akubariki. Usiende ukiwa unageuka geuka. Macho yako tazame mbele yako na angalie mbele. Basi Mungu akubariki. Mimi ni Apotre Jean Baptiste. Hii ndio somo ambao Mungu alikuwa anatuandalia siku ya leo. Mungu akubariki na kutendee mema. Maneno haya yanaonekana kuwa ni mengi, lakini acha Mungu akubariki na uyaweke katika matendo, na yatakubariki kwangu mimi na wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kitabu hiki cha Mithali sura ya 4 mstari wake wa 24 hadi 27. Umetufundisha mengi, ee Bwana majeshi. Neno hili likae kwa wingi ndani mwetu na liwe taa kwa miguu yetu, lituwezeshe na libadilishe mtu mmoja huko ambao Bwana majeshi atalipokea, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki. Mimi ni Mtume Jean Baptiste Paluku Muloveria na mke wangu ni Janete Masika. Mungu akutendee mema siku zote kwa jina la Yesu Kristo, amina.